So like hii law, hii constitution ilikuja kukiwa a lot of things, like kama hizi freedoms zenye wasa tunaenjoyingi ya maandamano. Haikuwa, ilikuwa inasemekanaga hamwezi gather beyond 9 people, si ndio? That was the law.
Yeah, okay.
Like ikisemekana,
So that was in the old constitution, huh? Yeah, okay.
Like kama unajua kina nani, kina Masinde Muliro waliletaje change? Like alishajua nikienda nikutane na wase wengi tutashikwa because tume exceed the number. So akaenda akatafuta sijui kina Martin Shikuku, whoever, kina alitafuta tafuta hao wasee wake wenye walikuwa na hiyo time, kina Anyona, I think vitu kama hizo. But hawakufika 9. So ndio ikakuwa almost like ikakuwa sasa legal, unaona? Aya, can you imagine law si tulikuwaga chama ni KANU. Like what is that? Is simply ni kukuambia Kenya ni nyumba ya KANU. Sio ndio? See, technically that's what's happening in Tanzania. If you're not in CCM, We ni, but sasa imagine Kenya ilikuwaje?
Yeah, we ni shida.
Chama ni moja.
Yeah.
Na hiyo ni law, like ubaya law inakuwaga hivi, as long as it was passed, even if it's unfair, it's the law. That's why watu wanasemaga ati na Moi alifanya dhambi nyingi sana. Unamuuliza gani? Tunajua alikuwa anafungianga, anashika watu anafunga, but that was the law, like he was doing the constitutional thing.
Oh, okay.
It was just
That's why hatungembring tuseme ati Moi sijui alifanyaga nini, sijui. See, it was the law permitted that.